Kwenye shows mbalimbali mimi ndo namvalisha, unaelewa? Kama hivyo akiwa na deals kubwa, kwa sababu ile deal la jezi mtu anaweza akaona tu si jezi tu, but you get a lot of money. Imagine nimeuza labda piece 1000 na kila piece moja napata shilingi 5,000. How much is that? It's a lot of money. Kwa hiyo kwa mtu kukuconsider wewe out of all shops ambazo ziko Dar ni kitu kikubwa sana. And actually mimi namshukuru tu kwenye hiyo hengo. Yaani ushirikiano wetu sisi upo huko kwenye biashara. Kipindi kile wakati mnanifanyia interviews baada ya jezi nilikuwa nakuwa fair kidogo. Naongea kawaida like hey, hey, nacheka cheka na nini na nini, but there is nothing going on between mimi na yeye.
Make it clear.
Tofauti, yeah, there's nothing going on, it will never be. Yaani ni kwenye biashara. Yaani ikitokea kwamba kuna deal jingine la biashara tunatakiwa kushoot pamoja, mtatuona na tutakuwa charming vile na nini. Hivyo. Lakini tofauti na hapo ushirikiano wangu mimi na yeye ni kama hivyo. Akitaka nguo nitapeleka. Akitaka hata za mke wake pia naweza nikapeleka. Akitaka za watoto wake naweza nikapeleka. Akiwa na biashara yake anataka nimuuzie, naweza nikafanya. Na tunaishia hapo, nothing more.
Ali anasapoti wapi katika biashara zako? Kwa sababu una maduka wewe na kuna duka hili jipya tayari tumezindua leo, support yake iko wapi?
Support yake kuna wakati ananishauri, mashallah sana, kwa sababu anaamini akili yangu, na mara nyingi waga ananiambia wewe hutakiwi kuwa na marafiki wengi, na kweli mimi sina marafiki wengi kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kusikiliza mawazo ya watu. Sasa kuna mawazo ya watu wengine ambao unaweza ukawasikiliza, kumbe yale mawazo si mema kwako, lakini kwa wakati huo wanavyozungumza ukaona ni mema. Kwa hiyo yeye ni moja kati ya watu wangu wa karibu ambao tunashirikiana kama hivyo kwenye ushauri, ananishauri sana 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 sana. Yaani hata hii idea kwanza nilipompa hii yenyewe nimemsurprise yani. Yaani na yeye anaona kama nyinyi mnavyoona hapa. Nilimwambia sikutumii video, sikuoneshi chochote. Nitakuonesha nikishamaliza kabisa, lakini alijua tu kabisa kwamba nataka kufungua duka liko Sinza hivyo na hivyo basi. Yeah.
Ukaribu wenu, familia zao, familia yao na familia yako pia unapokeaje? Kwa sababu
Yaani ni ukaribu wa kawaida tu kama ambavyo naweza nikawa karibu na familia yako, kwa sababu wewe nikija kwa unakujaga kwenye event zangu. Kwa hiyo in case nikikutana huko na wewe na mama yako naweza nikawasalimia na ikawa, yaani there is nothing more.
Yale ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kile labda mtandaoni kuhusu wewe na Ali, nataka nifahamu yalikuathiri vipi, kwa sababu mengi sana yalizungumzwa na mpaka leo hii unasema kwamba hakuna kitu, lakini najua watu wanahisi kwamba NIFFER anadanganya, pengine labda kipo ambacho kinaendelea kati yenu.
Changamoto ambayo unakutana nao, unakutana tu na some people that are not civilized, you know? Kuna watu tu hawajasoma. Kwa hiyo wakiona vitu kama vile afu labda wanampenda yule kaka, unakuta wanatengeneza bifu za maji maji.
kwa nini siku hizi imekuwa yule kaka?
No, yani tu naelezea, yani wanaompenda labda Ali, unaelewa? Kwa mtu akishakuona uko karibu naye vile anaona kama wewe umemzibia riziki ya yeye kuwa karibu yake zaidi. Kwa hiyo unakuta wanatengeneza fake stories, wanapeleka kwenye ma application huko kwenye page za udaku na nini na nini. Yaani ukikaa unajiuliza hizi stories zimetoka wapi? Lakini kumbe ni kwa sababu kuna mtu mmoja amekaa huko anampenda, anapokuona wewe uko karibu yake anaona kama bro, haitakiwi kuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa taarifa ambazo tunazo, ilishawahi kufikia mkiwa kwenye mahusiano na ikafikia mpaka hatua ukamrekodi mpaka mtoto wa ALIKIBA kwenye gari yake mpaka nyumbani kwake.
It's normal, unaweza kumrekodi mtu yoyote.
Namalizia swali langu. Inavyoelezwa ni kwamba mlikuwa kwenye mahusiano, sasa hivi mmeshaachana.
I don't want to talk about that anymore. Let's talk about NIFFER Outfit Store.
Niffer,
Sasa
Lakini ni kweli. Ah, no, niongezee kitu.
tumalize basi na hili hapa. Juzi niliona Mange Kimambi alipopost ulivyo appear kwenye video ya Ommy Dimpoz. Kuna vitu vingi sana vikiendelea, nikasema wow, kumbe NIFFER sasa hivi imekuwa video vixen. Hebu tuongee kwanza.
No, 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 no.
Okay, poa. Tuzungumzie kwanza hilo kwanza.
Okay, hiyo video I will make it clear. And actually nilikuwa sitaki kuongelea hicho kitu. Hiyo video nilirekodi 2020 mwezi kama wa 12 au mwezi wa kwanza 2020, yeah.
inawezekana.
Na ni kipindi hicho nilikuwa na duka lipo Mwananyamala Koma Koma pale gorofani. So bro Ommy alinitafuta nimpelekee nguo, nikampelekea nguo, na baada ya hapo akasema, naenda Zanzibar kushoot, do you think we can? Nikamwambia siwezi. And actually kwa kipindi kile mimi kupewa milioni 2 huku nina kiduka changu kile kidogo na milioni 2 nina uwezo wa kukua na t-shirt zaidi ya 500 dukani. Nilishindwa kukataa kwa sababu kwa kipindi kile 2 million was a lot of money to me, and still nimepewa assurance ya kwenda kurudi, chakula na lala sehemu nzuri. I was like, okay, let me go and explore. And actually nilikuwa bado najitafuta, yani nilikuwa bado sijajua kwamba nikae huku au nikae huku au nikae huku. Yaani katika kitu ambacho namshukuru Mungu amenipa nafasi ya kuexperience maisha tofauti tofauti ili niweze kuchagua sasa mimi nataka kuwa kwenye maisha gani. Na namshukuru Mwenyezi Mungu nimejipata. I'm a business woman, bro.
Kama ulipewa hiyo milioni 2 na kuna video vixen wenzako wanatoa milioni na wanaendelea. Kwa nini umeona kama like hizo pesa za kwenye vixen ni ndogo sana umeamua kukaa?
Sio kama ni ndogo, sio kama ni ndogo, sio pesa ndogo.
Au kitu gani ambacho kimeona sio?
Milioni 2 sio pesa ndogo, hata 500,000 sio pesa ndogo. Lakini haiendani na vision zangu.
Mimi sitaki, yani maisha yangu, watoto wangu and everything, sitaki waje kuwa kwenye mkumbo huo wa video vixen.
Dau lolote Niffer sasa hivi akubaliani na kuwa video?
Yeah. Sifanyi. Labda huyo mtu sio nampenda vipi.
Oh.
Okay. Kuna wakati labda ulijuta ile picha yako na mtoto wa ALIKIBA kwa sababu mama yake na Unju tuliona alikushambulia sana mtandaoni na baadaye akaja kuposti, of course imeisha, mliyamaliza. Baada ya kuona mama yake Kiba Junior anakushambulia, ulijuta pengine ukaribu wako na ALIKIBA na mtoto wake?
Sijawahi kujuta because I'm a good person. Sijawahi kujuta kwa sababu mimi sijawahi kuwa na nia mbaya katika maisha ya mtu. Everything I do, I do with a good heart. And actually the law of universe ni kwamba if you want to receive something, give it. Unataka kupokea upendo kutoka kwa watu, toa upendo kwa watu. Na ule upendo unaotoa kwa watu usitegemee kuupata kwa watu hao hao unaotoa kwao. So wewe toa ili kuna siku na wewe kuna atakaye kuja kukupa upendo wakati ambao unahitaji upendo na hukutegemea kama huyo mtu ndo atakupa upendo. Unaelewa? So sijawahi kujutia chochote na sitokaa nijutie chochote kwenye maisha yangu kwa sababu everything ambacho nimepitia, everything that was meant to destroy me ndio imenifanya niwe na nguvu za kufika hapa nilipo leo. Vile ndio vimenishape mimi kuwa ni.
Umekuwa pia unapitia vita kubwa sana. Watu wanasema mjini hapa kuna maduka mengi sana ya nguo. Kwa nini Niffer? Kila siku yeye amekwenda China kuchukua mizigo, amefanya nini? Leo pia umefungua duka jipya ambalo ni la kisasa. Vitu ni vingi vya gharama humu ndani. Watu wanaamini pengine labda kuna mtu nyuma ambaye ana sponsor.
There is nobody. Yeah.
Ikoje hilo?
There's nobody, there's nobody. Actually, kuna kitu ambacho nataka niwaambie watu. Kuna watu hapa Dar wanafungua maduka kwa sababu wanataka na wao waonekane wana biashara. Unanielewa? Alafu kuna sisi ambao tunafungua maduka kwa sababu I want to do business. Unaelewa? I have vision with the thing that I'm doing. Niffer Outfit Store sioni hapa. This is very small. Yaani hata kwa 100% nikija kusema kwa vision ambazo ninazo, hii ni 0.5. Yaani bado sijafika pale ninapotaka kufika kabisa. Actually kuna mtu akiona labda nimefungua hivi anaweza kahisi sasa nitapumzika, but still bado. Because whatever that I'm doing, I'm doing it with vision. Sasa hivi naangalia hii, nikiangalia hii, niliplan ili duka kulifungua baada ya kama mwaka na nusu katika huu mwaka. Yaani nilijua next year labda au ndo nitafungua. But because of the hard work ambayo niliweka na consistency kwenye kazi, ndo unaona nimelifungua sasa hivi. So kwa nini Niffer na kwa nini Niffer Outfit, kwa nini Niffer China, kwa nini Niffer South Africa? It's because sichoki na nakipenda kile ninachokifanya. I want my people to be proud. Wateja wangu wakivaa nguo wajisikie kwamba kweli nimevaa hii nguo kutoka kwa Niffer. That's the reason, na ndio huo ndio utofauti wangu mimi na watu wengine. Sifanyi biashara ili nionekane nafanya biashara kumbe kuna kingine ninachokifanya. I'm doing business because I want to do business, and if possible watoto watakaotoka kwenye tumbo langu I wish wawe wafanya biashara out of everything.
Wakati Paula anafungua duka lake pale, tulimuuliza ametumia gharama kiasi gani, akasema milioni 500. Wewe ili duka lako jipya, hebu tuambie umeweka fedha kiasi gani hapo?
Nimeweka hela ya kutosha, ndio maana unaona mzigo umejaa na duka ni zuri.
How much cost?
I cannot.
Kama milioni ngapi?
Kuna watu wananiangalia wanatamani kufika mbali. Nikianza kutaja hapa bei, unakuwa unamkatisha mtu tamaa, anaona kama hey, kumbe mpaka milioni 60. Kwa hiyo anaona kama hapana. Ila kuna watu ambao ni wadadisi, wanatakaga kujua vitu. Anaweza tu akaangalia tu hapa counter. Akamtafuta mtu wa bango akamwambia mtengenezee kama hii, atapata cost, akaulizia mabo, akaulizia vioo, akaulizia na hizo panel. Anaweza akaenda, yani kwa mtu ambaye anataka ule utafiti kabisa, anaweza akaenda dukani akaulizia akapata bei. Ila mimi kama mimi kutaja siwezi, but it's enough money.
Sawa.
Yeah.
Niffer, ulianzisha biashara ya maduvet na ilienda viral sana, lakini pia tukaona kuna moja ya msanii ambaye alitokea Bongo Movie naye akawa anafanya biashara kama ya kwako ya duvet. Ikaleta maneno mengi sana. Kwako ulichukuliaje?
To me it's very normal. That's why we have Nike, we have Adidas, si ndio? And they're all selling sportswear. May the best marketing influencer win. Because at the end of the day, hata kama mimi ningekuwa hapa nauza duvet, pale anauza duvet, kule anauza duvet, kila mtu anauza kwa malengo yake binafsi. You are doing business for yourself. Ndio hicho nachosema. Ukifanya biashara because you are competing with someone, utaonekana kama by any means utaonekana kuna mtu unashindana naye. Ila ukifanya biashara because you are doing you, it's going to work. So, yeah.
Niffer, kuna wakati ulionekana, wakati Young Africans wanarejea kutoka Algeria nafikiri, ulionekana na Djigui Diarra Airport. After pale kulikuwa na maneno mengi sana ambayo yaliendelea, and then ulipata nafasi ya kuonana naye Ikulu. Diarra kwa tunaomfahamu ni mtu wa fashion pia. Ushawahi kukaa naye pengine kufikiria kufanya naye business?
Hapana, napenda tu kumuona uwanjani. Hivi personal sipendi.
Kwenye biashara yako Niffer, umekuwa ni kama unakutana na matukio sana ya uchawi uchawi.
Yeah.
Sasa kuna baadhi ya fans wako vile ambavyo unakuwa una post Instagram ni kama hawaamini, yani wanaona kama ni drama fulani zinakuwa zinatengenezwa. Uchawi unakutana nao kweli upo?
You don't really have to mess with that kind of things, kwa sababu when you mess with such kind of things unakuwa unazi-invite zaidi. Lakini inapotokea kwamba vinakuwa vinatokea mara kwa mara, you have to let these people know kwamba jamani, we are experiencing this kind of thing and whoever is doing it, you have to stop. Kwenye hii dunia kuna wakati unaweza ukawa ni mtu unayeogopesha lakini hujui kama unaogopesha until baadhi ya vitu vikianza kukutokea. So wale pia ambao unawaogopesha wanapojaribu kukuogopesha, inabidi uwaambie kwamba najua mnajaribu kuniogopesha, ila mnatakiwa mjue ninaye Mungu asiyelala juu yangu. That's why mnayoyafanya yalitakiwa yasionekane, ila kwa macho ya roho na nyama nayaona. Yeah.
Niffer, ni msichana ambaye unapambana na kubwa zaidi ni.